Viongozi wa dunia wamekaribisha na kuyapongeza makubaliano ya kubadilishana mateka kati ya Israel na kundi la Hamas. Baraza la mawaziri la Israel liliidhinisha jana Jumatano jioni makubaliano hayo ambayo yatasababisha kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israel huku mapigano yakisimamishwa kwa muda wa siku 4. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Kulingana na Israel, mateka 50 wa nchi hiyo waliotekwa na kundi la wanamgambo wa Hamas wakati wa mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 wataachiliwa. Mateka wote watakaoachiliwa ni wanawake na watoto. Kwa upande wa Hamas, wamesema Israel itawaachilia wanawake na watoto wa Kipalestina 150 wanaoshikiliwa katika jela za Israel. Makubaliano hayo pia yanajumuisha kusitisha mapigano kwa siku 4. Israel imesema itaongeza muda wa kusitisha mapigano kwa ziada ya siku moja kwa kila mateka 10 watakaoachiliwa na Hamas. Hata hivyo, kabla ya kuidhinishwa kwa makubaliano hayo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisisitiza kwamba kusitisha mapigano hakutamaanisha kuwa ni mwisho wa vita dhidi ya kundi la Hamas.
יש בחוץ דיבורי הבל
Kuna watu wanaodhani kwamba baada ya mapatano ya kurejesha mateka wetu tutasimamisha vita. Ningependa kuweka wazi kwamba tuko vitani na tutaendeleza vita. Tutaendeleza vita hadi tufikie malengo yetu yote, kuisambaratisha Hamas, kurudisha watu wote waliotekwa na watu waliopotea, na kuhakikisha kuwa hatutakuwa na kitu chochote katika Gaza kinachoitishia Israel.
שמאיים על ישראל.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema ameyapokea vyema makubaliano ambayo yatafanikisha kuachiliwa kwa mateka waliochukuliwa na Hamas wakati wa mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel, na ameongeza kuwa mateka wa Marekani watakuwa miongoni mwa watakaoachiliwa. Rais huyo wa Marekani amezishukuru Misri na Qatar kwa kusaidia katika upatanishi kati ya Israel na kundi la Hamas. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdurrahman Al Thani amesema anatumai mpango huo wa kubadilishana watu waliotekwa nyara utawezesha kufikiwa mchakato wa amani katika ukanda wa Gaza. Rais Mahmoud Abbas na uongozi wa mamlaka ya Palestina wamesema wamependezwa na makubaliano yaliyofikiwa, na amesema Wapalestina wanathamini juhudi za usuluhishi zilizofanywa na Qatar na Misri. Mahmoud Abbas ametoa wito wa kupatiwa ufumbuzi wa kudumu mzozo wa Israel na Palestina. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameungana na viongozi wa dunia katika kukaribisha hatua ya kufikia makubaliano kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Amesema hayo ni mafanikio makubwa na amehimiza juu ya kutumia kipindi cha kusimamishwa mapigano kupeleka msaada muhimu kwa watu wa Gaza. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema ameiamuru tume yake ya Ulaya kuongeza upelekaji wa misaada huko Gaza kufuatia tangazo la kusitishwa mapigano kwa siku 4.
Asante sana Zainab Aziz kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, kama ulivyosikia katika ripoti yake Zainab Aziz ni kwamba Israel na Hamas zimekubaliana kubadilishana mateka 50 na wafungwa 150 wa Kipalestina pamoja na usitishaji mapigano kwa siku 4 katika ukanda wa Gaza baada ya siku kadhaa za upatanishi wa Qatar na Misri. Kupata picha kamili kuhusu hali hii, nimezungumza na Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na ameanza kwa kuzungumzia umuhimu wa kipindi hiki cha kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas.
Ni hatua nzuri kwa sababu itatoa nafuu, kuwapa nafuu wakazi wa eneo la Gaza kwa kupata mahitaji wanayoyataka kuendesha maisha ya kawaida, japo kwa muda mfupi, lakini ni mahitaji ambayo ya lazima yapatikane, mambo ya madawa, umeme na mambo kama hayo, vyakula vile vile. Kwa hivyo ni hatua nzuri sana kwa kuepusha ile hali ambayo inaendelea kuwa na kama tangu hapo ishakuwa na kama, lakini sasa kupatikana kwa huu mwanya wa siku 4 nafikiri ni jambo ambalo la kuungwa mkono na jumuiya ya kimataifa,
Umetaja kwamba ni muda mfupi mno sana, ni siku 4. Kweli mahitaji muhimu kama vile ulioyataja yataweza kupatikana, lakini tutarajie kipi zaidi baada ya siku hizi 4 kukamilika?
kwa sababu katika siku hizi 4 kwa mujibu wa makubaliano pasiwepo na mashambulizi yote kutoka upande wote, sio upande wa Hamas au upande wa serikali au majeshi ya Israeli. Kwa hivyo tutazamie kwamba jitihada zitazidi kufanywa za kurefusha huu muda wa kusitisha mapigano Na kupatikana kwa hatua kali zaidi ya kusimamisha kabisa mapigano baina ya mahasimu hao wawili.
Na katika vita hivi tuseme ni upande wa Gaza pekee unaohitaji kipindi hiki cha mapumziko ya mapigano?
Upande wa Israeli unahitaji vile vile kwa sababu ya mateka, kwa sababu serikali ya Bwana Netanyahu imekuwa ikipata shinikizo kubwa sana kwa jamaa wa mateka wa Kiisraeli ambao wanadai na kushikilia kwamba jamaa zao warejeshwe wakiwa hai nchini Israeli. Na tusisahau vile vile kwamba kuna wito mkubwa na unaozidi kuongezeka miongoni mwa Waisraeli wenye kumtaka Bwana Netanyahu aondoke kwenye madaraka yake, kwa sababu wanasema ya kuwa ameshindwa kuhakikisha usalama katika taifa lao.
Bwana Rajab, tunaona kwamba Qatar, taifa ambalo tunaweza sema ni dogo, lakini linahusishwa na mataifa makubwa kama vile Marekani na pia makundi ambayo yanachukuliwa kuwa ya kigaidi, iko katika mstari wa mbele kabisa katika mchakato mzima wa mazungumzo ya amani kati ya Israel na kundi hili la Hamas. Sasa unazungumziaje mchango wa nchi hiyo katika vita hivi katika Mashariki ya Kati?
Mchango wake ni mkubwa katika kusimamisha vita. Mchango wake ni mkubwa sana kwa sababu hizo ulizozitaja kwamba ina mawasiliano na madola makubwa yenye kuunga mkono Israel, kwa mfano Marekani na nchi za Ulaya na Muungano wa Ulaya, na vile vile ina mahusiano mazuri na chama cha Hamas kinachohodhi madaraka katika Gaza. Na ukumbuke pia kwamba hata baadhi ya viongozi wa Hamas wanaishi, wamepata nafasi ya kuishi mjini Doha nchini Qatar. Kwa hivyo mchango wake ni mkubwa kwa sababu ya diplomasia inayofanya ya kuleta mashauriano, kukutanisha pande mbili zenye kuhasimiana ili kutafuta suluhisho la mgogoro huo na vita hivyo katika Mashariki ya Kati.
Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba hali imeripotiwa kuendelea kuwa ya wasiwasi katika mji wa Kichanga wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, ambako mapigano makali yalitokea tena kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 kwenye vijiji vya Rusinga na Ndondo, huku Marekani ikitangaza kwamba viongozi wa Kongo na Rwanda wamekubaliana juu ya hatua za kupunguza mzozo. Benjamin Kasembe na mengi zaidi kutoka Goma.
Mapigano hayo yanaendelea wakati jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewataka maafisa wa jeshi kuvunja ushirikiano wote na kundi la wapiganaji wa FDLR wanaoendesha harakati zao katika sehemu mbalimbali hapa Kivu Kaskazini. Katika tangazo hilo lililotolewa kupitia msemaji wake Sylvain Ekenge, jeshi limetishia kuwafikisha mahakamani maafisa wote wa kijeshi watakaojenga ushirikiano na kundi hilo lenye mizizi yake nchini Rwanda.
Les forces armées de la République démocratique du Congo
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawaitia askari wote bila kujali vyeo vyao kuvunja uhusiano wote ule na wapiganaji wa FDLR kutoka Rwanda. Yeyote atakayekiuka maagizo haya atakamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria.
La rigueur de la loi.
Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika siku nzima jana karibu na mji wa Kichanga, ambako hali ya wasiwasi iliwalazimisha mamia ya raia kukimbia makazi yao baada ya kushuhudiwa kwa vifo vya watu na wengine kadhaa kujeruhiwa katika kijiji kidogo cha Ndondo, kama alivyothibitisha Dunia Ambroise, afisa mkuu wa asasi za kiraia mjini Kichanga.